Ambacho nimependa ni programs zimeandaliwa vizuri na watu makini, yani hapachoshi, hapachoshi, yani kwa sababu kila kinachofuatia hujui nini kinafuatia. Semina ni nzuri, watu ambao wana upeo mkubwa wa kuongea, sio tu na wanafunzi bali hata na watu wazima. Hapachoshi, yani unatamani kuendelea kukaa na kukaa. Najifunza mengi, lakini kubwa zaidi nimerelax baada ya muda mrefu wa kutumika kwa ajili ya kutumikia watoto na wanafunzi. Ni sehemu ambayo unakuwa una refresh. Nasahau vitu vingi ambavyo ni kama vile challenges za kila siku, maisha ya kila siku. Yani kuna kitu fulani ambacho ni kikubwa napata kwa mara ya pili tangu nimekuja, na naamini nikialikwa tena nitathubutu kuja na nitaleta wengine zaidi yangu. Asante.
Kambi hii ya Highlands nimeifurahia kwa sababu wametupangia ratiba nzuri, cha kwanza. Cha pili, yaani wameona na sisi pia walimu wao mara kwa mara wanawaleta tu wanafunzi, lakini awamu hii wameamua pia kutuleta walimu watupe mafunzo mbalimbali, na kweli mafunzo yao tunayafurahia. Mmepanga ratiba nzuri, mafunzo ni mazuri, kiufupi tuna enjoy. Na michezo mlivyotupangia, michezo mingine kwa hatujawahi kuiona, kama wengine hawajawahi kuvuta kamba, kuslide wengine hawajawahi, hii michezo ya kutembea na mbao hatujawahi, lakini tumefika hapa tunapata experience ambayo ilikuwa hatuifahamu. Kwa hiyo tunawashukuru sana Highlands kwa kutuandalia kitu kama hichi, tunawapongeza sana.
Okay, mimi na kwa upande wangu naweza nikasema kwamba tunashukuru Highlands kwa kutujumuisha walimu kutoka mikoa tofauti tofauti. Tumekutana, tuna share idea, tunapata kushirikiana kwenye michezo tofauti. Pia tunasema kwamba tunaweza kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu kwamba waweze kutujumuisha tena na msimu mwingine, tuweze kutoa zile idea za kwetu, tupate mafunzo tofauti tofauti. Tunashukuru kwa semina ambazo zimefanyika hapa, zimetujengea uwezo wa kuweza kufikiri tena tofauti, namna ambavyo tulikuwa tunaweza kuwatreat wanafunzi, na sasa hivi tumekuja na idea nyingine ambayo tumeipata hapa kwamba tukafanye nini kwa wanafunzi la kuweza kuwasaidia kwenye performance. Tunashukuru sana hasa semina ya jana usiku iliongeza motisha kwa kuona kwamba mwalimu anaweza kujitambua, kumbe anathaminika kwenye jamii. Vile vile tunaona kwamba jamii inampasivu mwalimu katika chombo ambacho ni kizuri, ambacho kinaweza kuleta generation ambayo ni nzuri zaidi. Tunasema Highlanders, tunashukuru sana, tujumuishe tena kwenye msimu mwingine, tuje tukutane na walimu kutoka mikoa mingi zaidi kuliko hapa ambayo tumekutana mikoa ambayo ni ya sasa hivi. Asanteni sana na mbarikiwe sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Daniel Urio, nimetoka mkoa wa Arusha. Kimsingi tumefika hapa tangu jana, na tangu nimefika hapa nimeweza kujifunza mambo kadha wa kadha. Kupitia Highlands 255 nimejifunza masuala ya mahusiano. Jana nimejifunza masuala ya umuhimu wa mwalimu Tanzania. Nimejifunza mambo kadha wa kadha hasa katika michezo. Siku ya leo imetuleta pamoja kutoka mikoa mbalimbali, tupo leo tunafurahi pamoja. Semina hizi naomba zielekee pia kwenye maeneo mengine, kwa maana ya mikoa mingine ya Simiyu na mikoa mingine ya ndani ndani, lakini isiwe ni ya walimu peke yake, Watanzania wote wanahitajika, kwa sababu naona wanafunzi wamekuwa wakinufaika na walimu, lakini pia kuna madaktari, kuna wataalamu wengine mbalimbali, kuna watoto, kuna wazazi na wengine na mambo na watu wengine. Kwa hiyo naishukuru sana Highland 255 kwa kutualika hapa, na naahidi kuwa balozi wao popote kwamba kazi wanaoifanya ni nzuri na imetukuka. Asante sana.
Iko wapi mdoka?
Ndio, naona kambi yenu ni nzuri na inahamasisha. Kitu kikubwa ninachoweza kujifunza mahali hapa ni kwamba unambadilisha mtu kutoka katika mazingira aliyokuwa nayo, unamweka katika mazingira mengine ya kumletea labda faraja, furaha, amani. Nafikiri ningependekeza kwamba vitu hivi viwe vinafanyika mara kwa mara, maana hii inakuwa ni kama dawa ya stress, eh?
Kama mtu anatoka mazingira ya shida na nini, lakini anakuja nakutana na watu wengine ambao hakuwa anawafahamu, lakini wanaweza kuwasiliana, wakafahamiana, wakafanya michezo kama hii kwa furaha, wakacheka. Hii inaleta uhai katika maisha ya mwanadamu, maana mwanadamu anahitaji furaha, amani, ili aweze kuendelea vizuri katika shughuli zake. Na hawa kama timu ya walimu, mimi nafikiri vipaji vinavyotoka hapa wataenda pia kuvipeleka katika shule zao. Michezo kama hii, michezo haihitaji gharama hii, unaweza kupeleka kwenye shule zao na wakafanya vitu hivi. Watoto badala ya kukaa tu na kusoma, wakashiriki katika michezo hii ya kuburudisha akili na kujenga uelewa wao vizuri. Mimi nafikiri kitu hiki ni cha maana sana na kiendelezwe, kisiwe mara chache bali kiwe mara nyingi. Ikiwezekana kila likizo walimu waweze kukutanika na kufanya kitu cha namna hii. Hiki ni kitu cha maana, sio maoni yangu, naweza nikasema namna hii. Asante sana.